Lakini iko shida moja, kinyozi na salon. Kinyozi anakaa anatengeneza nywele watu 100 kwa siku, yeye amekaa hapo, na huwezi kunyoa mtu ukiwa mita 1 bali lazima mkaribiane, hata mnaguzana, anakuguza kichwa, mnaongea huko, mkirushiana mate huko, mnaongea. Na hii kitambaa ambayo inafungwa hapa yote, mate yote inakaa hapa kwa hiyo kitambaa. Hakuna mtu ambaye anakuwa na kitambaa yake, halafu mwingine anakuja anaweka mate yake hapo, mwingine hivyo hivyo hivyo. Ni kwa nini hizi virusi hazitasambaa? Pia salon, wanadada wetu, miongea kuhusu wanaume, sisi naenda kunyolewa ndevu hapo. Si ujinyoe ndevu kwa nyumba? Kwani kunyoa ndevu ni kazi kubwa? Si hata mimi nimenyoa kwa nyumba leo. Nywele, hata bibi yako anaweza kunyoa nywele mzuri, mkiongea hapo mambo yenu hapo, akunyoe nywele mzuri, mkitengeneza mambo ya nyumbani. Kama ni nywele ya wasichana, si nyumbani, kwa sababu hata nyinyi mko mmejiisolate. Wewe unatengeneza mtoto na yeye anakutengeneza, mnatengenezana nywele hivyo, ama ikae hivyo mpaka corona iishe. Kwa sababu hizo salons naona zina shida. Unakuja unawekwa hiyo kitu. Hiyo kitu inawekwa kila mtu. Imewekwa watu wengi. Wanakohoa wakiwa huko ndani, wanapuliza, wanatoa pumzi wakiwa huko ndani, na wewe unakuja unawekwa. Kwa nini unataka kujiingiza kwa shida? Mambo ya salons mimi nauliza tuepuke kidogo, hiyo urembo tufanyie nyumbani kwa sababu itatuletea shida. Na nitaanza kuchunguza hizo salons hapa. Kwa sababu mimi naona hapo kuna shida. Tunafikiria ni urembo tunaenda kutafuta kwa salon, na unaweza tafuta corona kwa salon, unaweza tafuta corona kwa baba. We ukifikiria ati we sasa umekuwa mrembo. Sasa ukiwa mrembo ambaye ni mgonjwa, huo urembo si utakuwa umeisha? Ni bora uwe we siye mrembo na we hali yako ya afya iko sawa. Mimi nasema tuepuke hizo salons, tuepuke hizo vinyozi. Hiyo kazi tufanyiwe nyumbani. Hata ukikaa na ndevu hakuna shida. Ndevu ni sawa.